Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa spika wa bunge ameshaandikiwa barua na anajua wale wabunge 19 wa viti maalum sio wabunge walioteuliwa na chama hicho. Mbowe amesema hayo leo Machi 18 mwaka huu jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa taarifa ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho iliyoketi Machi 16 mwaka huu.
Anajua spika kwamba wale wabunge wa kutokana na chama chetu na wameshafukuzwa kwenye chama hiki. Ule ni kutufanya sisi mazuzu. Wameshaandikiwa na chama, wameshataarifiwa, walicheza hiyo faulu. Ndio haya mambo nasema yanaleta ufa na mpasuko kwenye taifa. Inasemekana wao baraza kuu limepangwa, baraza kuu letu liko tarehe 25 mwezi wa 4. Kama kuna rufaa zao tutawaona kwenye baraza kuu. Nimeona hata baadhi ya magazeti yanaandika oh, Mbowe amekwenda kuridhia kwamba sasa wamekubali wabunge 19. Issue sio kukubali wabunge 19. Tunapokataa wabunge 19 tunakataa ukiukaji wa sheria za nchi.
Pamoja na hayo, mwenyekiti huyo wa Chadema amesema kwa muda wote aliokuwa gerezani amejifunza na hakupoteza muda.
Nimekuwa gerezani kwa muda mrefu, lakini nimejifunza mengi sana. Niwahakikishie Watanzania na dunia yote kwamba sikupoteza zile siku, nimezitumia kujiimarisha kifikra, kimtazamo na hata moyo wangu umebadilika sana. Nimesema na nasema tena, natangaza msamaha kwa yeyote ambaye nafikiri alinifanyia baya. Sina chuki wala sina kisasi. Tusiwe na chuki na yeyote katika mapambano haya, kwa sababu mapambano haya ni kupigania uhai wa watu, ni kupigania ustawi wa watu, na kamwe hatuwezi kutafuta ustawi wa watu wakati tunautafuta visasi.
Tanga. Serikali wilayani Lushoto imeeleza kutoridhishwa na utendaji wa bodi ya jumuiya ya watumiaji maji vijijini, hususani katika ukusanyaji wa mapato ya maji na urejeshaji wa fedha hizo kwa ajili ya ukarabati miundombinu ya miradi hiyo. Kufuatia hilo, mkuu wa wilaya hiyo Kales Lazaro amesema ataanza kufanya ukaguzi wa bodi zote kujua kiasi gani kimekusanywa na kimetumikaje. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka vyombo vya watoa huduma za maji ngazi ya jamii, mkuu huyo wa wilaya amesema taarifa alizonazo ni kuwa kumekuwa na hali duni ya ukusanyaji wa mapato, matumizi na kuibuka kwa migogoro kwenye miradi ya maji. Mwanza. Baraza la madiwani halmashauri ya wilaya Sengerema mkoani Mwanza limeridhia kuwafukuza kazi watumishi 52 ambao wamekutwa na makosa mbalimbali ya kiutumishi. Mwenyekiti wa halmashauri ya Sengerema Yanga Makaga amesema leo Machi 18 mwaka huu kuwa watumishi hao wamekutwa na makosa mbalimbali ya kiutumishi ikiwemo kusema uongo na kugushi vyeti. Mtwara. Watuhumiwa watatu wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya madereva bodaboda mkoani Mtwara kati ya Januari na Februari 15 mwaka huu wamekamatwa katika maeneo tofauti katika mikoa ya Mtwara na Tunduru mkoa wa Ruvuma. Mauaji ya madereva bodaboda mkoani Mtwara yalihusisha madereva watatu kwa nyakati tofauti na kutupwa katika msitu wa Hiari ulio nje kidogo na eneo la Mtwara Mikindani. Huo ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili, msikilizaji, usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 za jioni.